Yes, hii ni kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Siku hii ya leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
Yes, hivi unafahamu ya kuwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wameshakuwa pipa kuelekea huko Abidjan kuumana na ASEC Mimosas kule nchini Ivory Coast. Lakini pia unajua ya kwamba kipa wao Ayubu Lakred pamoja na Onana Somba Somba wao wamebakishwa hapa jijini Dar es Salaam. Na unajua ni sababu zipi ambazo zimefanya Simba Sports kuweza kuwaacha watu hao hapa jijini Dar es Salaam? Nisikilize kwa makini na nitegee sikio lako kwa uzuri. Hii ni Kamera Mwandishi ambayo siku hii leo tumeona tukumulikie taarifa hiyo kwa ajili ya kuweza kufahamisha kile ambacho kinaendelea huko Msimbazi. Anayekuandalia na kuletea taarifa hii si mwingine ni mimi Alex Mavindi. Kama bado hujabonyeza yale maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Ukifanya hivyo utazipata taarifa hizo kwa wakati kabisa. Leo kamera yetu mwandishi imemulika kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club. Hapa inakutana na mtu mzima kuitwa Ayubu Lakred, lakini na Somba Somba Onana, wenyewe wanamuita hivyo. Sasa lakini sio kukutana nao tu, lakini kamera yetu mwandishi imeweza kumulikia ni sababu zipi ambazo wekundu hawa Msimbazi Simba Sports zimewafanya kuweza kuwaacha Ayubu pamoja na Onana ndani ya jiji la Dar es Salaam. Nisikilize kwa makini na nitegee sikio lako kwa uzuri niweze kuletea undani wa taarifa hii. Nikukumbushe, kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka wewe uweze kuwa wa kwanza kuzipata taarifa zetu. Moja kwa moja ni kwamba Simba watakuwa ugenini kuwavaa ASEC Mimosas Ijumaa katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika, huku wakikosa huduma ya kipa Ayubu Lakred na winga Willy Onana. Lakini unaambiwa wala hawana pressure. Lakini unaambiwa wala hawana pressure ya aina yoyote ile. Sasa iko hivi, Onana na Ayubu wameachwa jijini Dar es Salaam kwa sababu mbalimbali. Lakini kipa ana kadi tatu za njano ambazo kwa mujibu wa kanuni za CAF anatakiwa kukosa mchezo mmoja, huku Onana akisumbuliwa na nyama za paja. Wawili hao kukosekana kwao wala hakuwapi shida Simba Sports, kwa mujibu wa kocha wa makipa wa timu hiyo Daniel Cadena, aliyesema hawana wasiwasi kwa sababu eneo la kipa limesheheni vipaji vikubwa na vyenye uzoefu. Sasa nikinukuu kile ambacho amekisema, anasema kwamba, nami nanukuu kama ifuatavyo: Simba ipo vizuri sana hasa kwenye eneo la makipa. Tuna wachezaji wengi wazuri na wazoefu. Aishi Manula ni kipa ambaye ametoka kucheza michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika, yani AFCON, na ana uzoefu wa michuano ya kimataifa akiisaidia Simba kufika hatua ya robo fainali kimataifa katika misimu mitatu nyuma, amesema Cadena. Sasa anaendelea kusema kwamba ukija kwa upande wa Ali Salum, pia ni kipa ambaye anaaminiwa na amefanya kazi kubwa kwenye michuano ya kimataifa msimu uliopita. Aishi akiwa nje uwanja kwa majeraha, Salim ameonyesha uwezo mkubwa, hivyo ana uzoefu. Mwisho wa kunukuu. Lakini Cadena amesema katika eneo hilo hawana wasiwasi wowote, wakiwa wanaamini waliopo watafanya vizuri na timu kuweza kufikia malengo, huku akimzungumzia kipa Hussein Abeli kuwa yeye pia ni mzuri. Sasa wacha ni nukuu kile ambacho amekisema yeye mwenyewe. Anasema kwamba, na nukuu, Abeli ni kipa mzuri, lakini amekutana na makipa wazoefu na ndiyo maana anakosa namba, ila naamini akiaminiwa na kupewa nafasi anaweza kufanya vizuri. Mimi kama kocha nitaendelea kumfua na kumjengea kujiamini, amesema. Mwisho wa kunukuu.
Sasa wakati Kadena akifunguka hayo, gazeti la Mwanaspoti bwana ikakuletea data za Ayubu na Onana kwenye mechi za kimataifa, mechi 5 za ligi kuu bara za hivi karibuni. Onana licha ya kukosa mechi 5 za ligi mara baada ya kusimama kupisha AFCON, ndiye aliyerejesha matumaini ya Simba baada ya kuifungia timu hiyo mabao 2-0 dhidi ya Wydad Casablanca katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika. Naye Ayubu licha ya kufanya vizuri kwenye mechi za ligi za hivi karibuni, pia amecheza dakika zote kwenye mechi za kimataifa akiisaidia timu hiyo kwenye baadhi ya mechi ikiwamo dhidi ya Jwaneng Galaxy ambayo wekundu wa Msimbazi waliambulia sare. Simba ipo katika nafasi ya pili kwenye kundi B la ligi ya mabingwa Afrika baada ya kucheza mechi 4 ikikusanya pointi 5, imeshinda 1, sare 2 na kufungwa mechi 1. Hii ni kamera ya mwandishi na langu jina ni Alex Mavindi. Kamera ya mwandishi siku hii ya leo imeweza kumulikia kunako wekundu Msimbazi na kukuletea zile sababu za kwa nini Willy Osam Onana pamoja na Ayoub Lakred hawajakwea pipa kwenda huko Abidjan nchini Ivory Coast kwenda kuumana na timu ya Asec Mimosas. Ni matumaini yangu ya kwamba kama umenisikiliza kwa uzuri utakuwa umefahamu mengi kuhusiana na wawili hao na zile statistics zao ambazo zimewafanya wao kuweza kufanya vizuri katika mechi ambazo za hivi karibuni zilizopita. Ukiweza kusikiliza kwa uzuri utakuwa unanielewa ama utakuwa umenielewa kwa ufasaha zaidi. Sasa ili kuweza kupata taarifa hizi na nyinginezo nyingi, hakikisha unabonyeza tu hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe. Kufanya hivyo utakuwa umefanya jambo la maana sana, kwa sababu kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe utakuwa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Endelea kufuatilia taarifa hii, endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.